Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyasikia yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Amen.
Amen. Jamaa, niko peke yangu ama niko na watu hapa? Huyu ni Yesu. Baada ya kuisha kazi yote, kila kilichosemwa juu yake amekikamilisha. Maandiko yalisema atapigwa, atateseka, atazikwa na siku ya tatu atafufuka. Hasa baada ya hiyo kazi yote, kazi ambayo haikuwa kazi rahisi, lakini alipomaliza kazi yote. Sasa mimi mnavyoniona ninavyotembea, si tena yule Yesu mliyemjua, lakini huyo ambaye mnamuona hapa ni mtawala mbinguni na wapi na duniani. Nafikiri hiyo kauli hata kina Petro alichangamka. We, niko upande tena nakubalika na mtawala wa wapi? Wa mbinguni na mtawala wa wapi? Sasa nina amani sasa. Walikuwa wamevunjika moyo, wamekatishwa tamaa. Mtu ambaye alimwamini, mtu ambaye aliambia mwache shughuli zenu munifuate, baadaye akafa. Sasa basi imekwisha. Lakini hiyo kauli ya Yesu kuambia kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani ikawatia moyo tena. Na cha maajabu akawapa maagizo kwamba enendeni. Aisie tu enendeni, kwamba na mimi mwenyewe nitakuwa pamoja nanyi. Hamwendi peke yenu. Mwambie aliye pembeni yako hauko peke yako. Mwambie hauko peke yako. Na kama hauko peke yako hutakiwi kuogopa. Amen. Amen. Kama siko peke yangu basi sitakiwi kuogopa. Anayeogopa ni aliye peke yake, ni anayetegemea nguvu zake, anayetegemea uwezo alio nao. Lakini mimi sitegemee uwezo nilionao, wala siko peke yangu. Yupo mmoja aliyeshinda kifo na mauti. Yupo mmoja ambaye ni mtawala wa mbingu na duniani. Yupo mmoja anayetawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa huwezi kuniogopesha. Oh, acha nikwambie mtu wa Mungu, yupo mmoja anayeona kesho yako hata kabla hujazaliwa. Aliona na alimilikia. Wewe unakuja kuzalika, mpaka unakuja kuokoka. Yeye kila kitu alikijua kabla ya mwanzo wako. Sasa unapoingia na uoga, hofu, shaka, ni kwamba hayupo uko mwenyewe. Mwambie ile pembeni yako, una nani wewe? Nasikia mwingine anasema kama ni Apostle Elisha. Wewe uwe na Yesu, mwambie uwe na Yesu wewe. Unajua mimi kuna kitu ambacho kinanikasirisha. Mzazi yuko tayari kumpiga mtoto fimbo ili aende shule. Nenda shule, nenda shule, nenda shule, asubuhi amka. Mimi nakumbuka mama mzazi saa 11 anakuja kutumangia masikioni. Amka, amka, jiandae kwenda shuleni. Ila mtu kumlazimisha mtu kwenda kanisani, twende kanisani, nenda kanisani. Lakini shuleni unamuingizia mtu elimu.
Naogopa kusema. Naogopa kusema.
Unamwingizia mtu elimu ambaye kwenye kitabu cha Mhubiri
Sijue mmoja kama mstari kama 18 ama 28 kule vile. Inasema hivi,
aongezaye maarifa anaongeza maumivu, anaongeza matatizo.
Subiri niangalie. Usije ukaona kwamba mbona huyu anahubiri vitu ambavyo mimi sivijui. Subiri nikupe hilo andiko. Subiri. 18. Soma. Soma moja, Mhubiri 1:18.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Yaani katika wingi wa hekima mna wingi wa huzuni,
Katika wingi wa hekima ndio huzuni imejaa.
naye aongezaye maarifa huongeza masikitiko.
Sasa unapoongeza maarifa unaongeza nini? Wewe acha leo Yesu aingie ndani yako, wewe ndio utakuwa na amani.
Amen.
Mruhusu Yesu afanyeje? Aingie ndani, atembee na wewe.
Nimekuta mimi watu wasomi wana vifungo ambavyo hata mtu ambaye hajaenda shule hana.
Mpaka unamwambia hivi, wewe unasaidia wengine, sasa hiyo elimu ulionayo wewe mbona ikusaidie wewe?
Mwambie pembeni yako, muingize Yesu ndani yako wewe. Kubali kutembea na Yesu wewe.
Kubali kuishi na Yesu.
Sio kwamba elimu ni mbaya, ni nzuri sana, lakini elimu bila Yesu, oh, majanga. Sema majanga hiyo.
Sababu
Utakuta limtu linajaa kiburi. I know, I know. I know, I know. I know, I know. Una know nini wewe?
Ipo lipa
sema elimu bila Yesu ni majanga.
ni majanga.
Muingize Yesu ndani. Tembea na Yesu. Kula na Yesu.
Amen.
Ndipo utakuwa salama.
Amen.
Niliwahi kuona mwingine yeye Mungu hamtaki. Yeye anataka tu kujifunza elimu nyingi nyingi.
Kweli akaipata.
Baada ya kupata kazi sasa, apeleke hapa hamna. Naambia hapa hamna. Peleka hapa hamna. Interview
Tiki. Yaani akamhoji maswali
tiki. Lakini ili kunini kumuingiza? Wewe mtafute nani?
Mpokee aingie ndani. Akiingia ndani basi unakuwa upande wa mtawala wa mbingu na wapi? Kile ambacho kitamshinda yeye ndio kitakushinda na wewe.
Unajua jana nilikuwa sehemu, nilipoanza kurudi nafika kwenye maeneo ya Lego, kuna kitu ambacho Mungu aliniambia mpaka nikashangaa. Na wewe unataka nikwambie hicho kitu? Nikwambie, mwambie mpendwa yako uwe tayari kusikia. Mwambie uwe tayari kusikia.
Ndani ya Roho Mtakatifu kitu kufeli
hakipo. Nikaambiwa hivi, Elisha, unajua kwamba wewe kufeli hakupo ndani yako? Nikasema vipi? Vipi? Akaniambia roho ambayo uliompokea ndani yake hakuna nini? Kufeli. Sasa nikamwambia sasa mbona nafeli sana?
Akaniambia hivi, fungua masikio yako.
Fungua masikio yako sasa. Fungua masikio yako.
Akaniambia hivi, unapofeli si kwamba hauna Roho Mtakatifu.
Wenda mbinu uliyoitumia ndio sio sahihi.
Yaani unapofeli wewe ndio unafeli.
Na unafeli kwa sababu mbinu uliyoitumia haiendani na huo wakati ama na hiyo majira. Kinachohitajika Elisha, badili tu mbinu wewe, badili mbinu wewe. Kama hii haikufanikiwa,
Utafanikiwa kwa mbinu ya pili.
Kama sio ya pili, mpaka ufike kwa mbinu ya tano ya saba,
Nakwambia itajipa tu. Nikasema oho. Akaniambia ambia watu Roho Mtakatifu ndani yake hakuna nini? Kufeli. Wanapofeli ni mbinu wanayoitumia. Ndio wale ambao walikuwepo katikati ya wiki niliambia hivi, walipokuwa wanavua samaki ule mwaka wa uhuru wa Tanzania, zile samaki zilizokuwa baharini kile kipindi sio werevu wa samaki ya sasa, sio samaki ya kile kipindi.
Na ndio maana hata vifaa vya uvuvi kila iitwapo leo
wanabadili vifaa, inabadilika kila iitwapo leo. Kama wewe utabaki na ile biashara ya mwaka 90, oho, nenda nunua vile visuruali vya hapa hivi, vile visuruali vinaitwaje vile? Sio wewe modo. Bugalu. Mguu wa tembo. Yaani huko chini iko hapa, hapa inabana hapa. Huko nje sasa inaendelea. Sasa wewe fungua duka lako Kariakoo tuone kama utapata mteja.
Mwambie mwenye yako, nenda na wakati wewe. Mwambie nenda na wakati. Kama wewe na wakati utakuwa kufeli kila siku.
Baadaye wapagani wanasema mbona huyu haendi popote huyu? Wenzako saa hizi vijana wanataka suruali ambao inaanzia kubana kuanzia hapo. Sasa wewe ndio waweke mguu wa tembo.
Deeper daddy. Preach.
Amen. Amen.
Wewe hujui.
Hata zamani msichana hawezi kuolewa kama haja ya hapo wanachuna hapo, wanachuna huku, wanachuna huku, wanachuna yani humu machane huku wanamchora, sio kuchora. Unaona mwingine wanakata mdomo wote. Jinone jinone.
Wewe kama mdomo haujarefuka hakuna kukuoa.
Wewe haujawahi kuona Wamasai? Yeah, mimi ndio kuona mwingine wanaweka kidudu hapa kinene mpaka mdomo una nasema jamani.
Sasa huo urembo ulikuwa kipindi kile. Kipindi hiki wewe weka makeup wewe.
Unabaki hapa, nina Roho Mtakatifu. Nina Roho Mtakatifu. Nina Roho Mtakatifu. Nina Roho Mtakatifu. Unachana hapa bwana, mimi na nani? Nina Roho Mtakatifu. Raka rabo bo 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 bo. Utabaki raba ba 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 ba. Wavu samaki. Yaani kama vile Bwana Yesu akawasogeza wote na ule wote nao mkimbie upande huu, kimbie upande. Kumbe hapo hapo ndio kuna mtego wa nani? Wa Petro. Petro akavua samaki. Kuvua nyingi mpaka akasangaa. Aliposangaa akageuka akasema, "He! Yesu." Biblia inaniambia alikuwa uchi. Akachukua nini mavazi yake? Akajivika, akaenda akapiga magoti. Akaambia, Bwana, naomba unisamehe. Akaambia Petro, nenda ulishe kondoo. Akaambia Petro, nenda uchunge kondoo. Akaambia Petro, nenda. Mwambie badili mbinu ya maisha wewe. Si tu tulizoeaga. Unajua huyu mfereji huu, yani hiyo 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 wewe. Hata wachawi wa zamani na sasa hivi wanatofautiana.
Mchawi wa zamani ukimwona mchafu mchafu, hata perfume hana. Wa siku hizi suti tena kiatu, hata wewe ambao sio mchawi huenda hauna nacho.
Yes.
Eh?
Dipa dipa dipa.
Yaani wachawi wa siku hizi, ili mjue kama ni mchawi, we pako kazi. Usipokuwa rohoni, ninakwambia rafiki yangu, yaani utenda hata kumpa siri ya maisha yako. Yaani nilikuwa na plan, anakusikiliza.
Zoom zoom. Preach apostle. Dipa dipa papa. Yeah. Dipa dipa papa.
Mwingine anafika, anatembea. Hiyo ndio signal. Mwingine anachukua kajiwe kokoto kwenye mabati ta. Anajua anakuja yuko nje, toka nje. Wale ambao waliishi kile kipindi wanakumbuka. Sasa ukienda na hiyo staili kwenye hicho kizazi, oho, humpati. Yeye ni kwenye gari, kutoka kwenye gari utapata. Sababu hata kuna wengine hapa ambao hata uchumba wao uliharibika juu ya mbinu tu. Mbinu tu. Wewe unampata mume wa kisasa, vinguo vyako wewe vile vibrowse browse vile vile. Mwambie badili mbinu wewe. Usije ukamlaumu apostle na nabii Oliver bure. Roho Mtakatifu ni yule yule, lakini mbinu. Wewe siku hizi hata kama ukitaka kumwokoa mtu, usiende na ile mbinu ya zamani. Mtu haokoki. Siku hizi kila mtu ukiambia vipi, Yesu namjua. Yesu namjua. Utaniambia nini? Umeokoka? Ndio nimeokoka. Lakini wine anakunywa. Uzinzi kama kawaida. Utapeli. Oho. Kama hujawahi kuona siku hizi hata watumishi wanakuwa matapeli. Nenda mbele. Nenda kwa katikiti bwana. Wanasema oh, siku hizi wameniroga. Sio uchawi wewe. Sio uchawi. Mbinu. Eh? Nani ambaye amebarikiwa? Eh? Badili mbinu. Wewe unafikiriaje? Hata kuhubiri mpaka wewe uje hapa, wewe unafikiria ni yale mahubiri ya kule? Oh, kuna makopo ya maziwa hapa tofauti. Kule vile inaweza kuwepo. Leta tu. Tuli. Nipe hiyo nini yake maji. Kuna mtu ambaye ana maji tofauti na hii. Sawa. Tuweke hiyo. Sababu lazima kanisa tutoke na hizo elimu mbovu ambao iliyokuwepo. Kama hiyo maji unavyoiona hapo. Nafikiri sijui kama hiyo ndio ilitangulia kuwepo. Hii hapa Kilimanjaro. Sasa huyu Masafi na yeye anataka kuanza nini? Biashara ya maji.
Lazima aangalie Kilimanjaro yenyewe ni kitu gani ambacho kipo hapa hapa hapa, ni madini gani ambayo waliweka wapi kwenye Kilimanjaro. Hasa na yeye atafute madini ambayo haiko wapi kwenye Kilimanjaro, yeye aongezee, ndio atapata nini? Akiweka hii ambayo iko humu, ikiingia sokoni,
Hiyo yake itakuwa haina nini? Kwa sababu gani? Watu wamesha kuzoea nini? Mpaka ufikie kiwango cha kumuua, kumfuta Kilimanjaro, lazima kwanza ufanye maji ambayo madini yake kwanza itazidi nini Kilimanjaro.
Hiyo ni moja. Pili, ufanye promotion kuzidi nani? Kilimanjaro. Tatu, ikiwezekana shusha hata bei kwanza yako, ili watu waone, bwana,
Kilimanjaro 1000,
Masafi 700.
Mimi nitakunywa nini?
Masafi
Ya 700.
Kama ufanye hizo mbinu, utaanza hizo biashara
na inaishia hapo hapo hewani.
Hata kanisa,
Ninyi ambao mko hapa mnatamani kwenda kuanza nini makanisa,
wewe angalia waliokutangulia walitumia mbinu gani, wanafundisha kitu gani, na wewe ukienda na yale yale mafundisho
hupati mtu wewe. Upati wapi? Mwambie mwenye nenda na wakati wewe. Mwambie nenda na wakati. Usipoenda na wakati utavunja, unakemea, oh uchawi, oh wanafunga, oh wanaroga. Kumbe wenzio si kwamba wana uchawi, lakini wanaenda na nini?
Na wakati. Basi wewe ni yule yule, yule yule.
Hata kama tu wenyewe, hata simu yenyewe jamani. Simu ilipoanza tulikuwa na simu ya mkononi. Nilipokuwa ninaangalia kompyuta ya kwanza, iliyotengenezwa kompyuta ya kwanza ilikuwa na uzito sijue hiyo nini yote hii. Hilo jengo lote. Kompyuta ya kwanza ilikuwa huwezi kabisa. Lakini siku zilivyokuwa zinaenda, wakaenda wanaboresha, wanaboresha mpaka leo kompyuta unaweza ukaichukua tu hivi, unapanda kwenye ndege na unashuka nayo
hivyo.
Lakini watu waliokoka njoo wanabaki wale wale, baki pale pale. Lakini sisi wenzio kila siku tunabadilika. Nini? Wewe ni yule yule, wewe ni yule yule. Itokee siku moja hata mume wako anaona sema du, uvi ni yule ama ni mwingine. Wewe ni yule yule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima ifikie kiwango, mtu wa Mungu, maisha yako kila itwapo leo iendane na mazingira ya kisasa. Hata vile vinyumba vya zamani zamani vile, vya zamani vile, zile paa za kizamani zile. Ukijenga tu nyumba leo ukiweka zile paa watakuonaje? Nashukuru Mungu, hata serikali yenyewe kuna mitaa ambayo ukienda unatamani kununua, atakwambia unataka kununua hapa, manyumba ambayo yanatakiwa yajengwe hapa yanatakiwa yawe hivyo, gorofa 3, gorofa 4, gorofa na kwenda juu. Kama una uwezo wa kujenga gorofa, nenda kule.
Nenda kule kwa watu maskini, huo mtaa wote. Ukitaka kulinda hapa,
naweza kukuwekea majengo itakayo kuwepo ni haya hapa. Una uwezo, na kama hata wewe uliwahi kununua pale, serikali inaweza kutamka hivi, kama una uwezo wanakuambia ondoka, tukupe hela yako, ondoka.
Hiyo sio sehemu ya watu kama nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata namna ya kusoma. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa jamani. Eh?
Watu ambao waliokoka hawataki kubadilika. Kile ambacho yeye aliambiwa kiwe sahihi, kisiwe sahihi.
Sisi tuliambiwa. Tuliambiwa sisi. Sisi tunaamini sisi, tulifundishwa, tuliambiwa. Wewe mbinu zilizotumika kile kipindi cha Paulo, kipindi chenyewe hicho hakukuwa mtandao wa kijamii ukuwepo, lami haikuwepo. Wao walikuwa wanatembea na punda. Punda ndio ilikuwa magari kwa kwao ya kisasa. Yaani mtu aliye na punda ni tajiri. Sasa wewe unabaki ni wewe yule yule tu. Yule yule. Eh? Sema wakati unakuja. Sema wakati unakuja. Niongee jamani. Ambayo utasikia maneno ambayo ufahamu wako utakupika swi, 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 swi.
Kwa sababu ni maneno ambayo yanapita hata ufahamu wako, na Roho Mtakatifu anayapandisha kwenye mioyo ya watakatifu
ili kupambana uasi uliopo katika kizazi hiki. Usipokubaliana na mabadiliko, wewe fikiria, hata zamani walikuwa wanalima, hakukuwa biashara ya mbolea, ilikuwepo. Lakini wakaenda sema jamani, ardhi hamna, tengeneza nini mbolea, wanaweka. Sasa vitu vyote ambavyo wewe unaishi vinaendana na wakati. Kuna katoto kamoja ambao niliwahi kukaona. Mama yake anachukua linguo, kaenda sokoni kule kanunua kinini kigauni, akaja akamvisha katoto.
Sitaki hiyo mimi, sitaki hiyo, sitaki hiyo mimi.
Mama, wewe hiyo si ya kisasa,
Kinguo kibaya hicho sikitaki mimi.
Sasa mtoto mwenyewe anajua kwamba hiki kesho pita na nini, lakini mtu mzima bado anang'ang'ania tu, anang'ang'ania tu. Oh, mwanangu vaa. Sitaki mimi, sitaki. Unataka ya wapi? Akaenda ambayo imeshapauka lakini ya kisasa, akasema hiyo hapa. Sitaki ya kisasa hiyo. Ya kizamani. Sasa wewe mtu uliokoka, biashara ni hiyo hiyo moja moja tu. Unajua bwana, hiyo biashara ndio baba alituachia. Hiyo ndio ambayo nini nilifundishwa hiyo. Badili mbinu, mtu wa Mungu. Badili mbinu. Mwambie ndugu yangu, badili mbinu ya maisha wewe. Badili. Ukiona mtu anaweka makeup nzuri, sio vibaya kwenda kumuuliza wewe, hiyo makeup ni makeup gani? Ni hiyo hiyo ya Kariakoo ama ni wapi? Sio tu umemwona vile alivyo kama katuni, kama sikufiche. Kuna siku mmoja ambaye nilitembea na baba mmoja, mchungaji John, mke wake anaitwa Pauline. Tukaenda kutembea kwa nyumba ya Papa Bahati. Yule mke wa Papa Bahati akapiga maharage. Maharage tu hiyo hiyo. Tukaenda mezani pale tukaanza kula. Sasa namna ambavyo yule mchungaji John alikula hiyo maharage ya kwanza ilisha, akaongeza nyingine.
Akaongeza ya tatu. Mpaka mke wake akabaki kimya, akamwambia, leo mume wangu maharage hiyo nyumbani huwa unagoma maharage. Tulipoondoka nikamwona yule mama Pauline akamwendea nini mama Bahati, akamwambia mwenzangu, hiyo maharage wewe ulifanyaje? Mume wangu ala sahani tatu ambayo nyumbani ukimwekea hata nusu anakwambia tumbo tumbo tumbo. Sema mbinu. Sema mbinu wewe. Badili mbinu. Hata ukiuliza hivi vyombo. Hivi vyombo hivi si vile ambavyo vilivyokuwa kile kipindi cha uhuru.
Hata haya makampuni yameboreshwa.
Ukimchukua mzee ambaye aliyekuwa anapiga kile kipindi cha uhuru umlete leo hapa, kama hakupita shule atakwambia, atakacho anakwambia ile keyboard cha kipindi kile mwanangu, baba, hiki ni keyboard sasa baba, bonyeza. Sema unajua mwanangu, kile keyboard cha kile kipindi
bonyeza sasa basi baba tuone.
Sema mbinu. Sema mbinu. Kama hauendi na wakati, mtu wa Mungu, utajitesa bure. Utavunja, utakemea, utasema ni wachawi, ni waganga, kumbe ni nini? Mbinu unayoitumia wewe.
Lazima ufikie kiwango unaendana na wakati. Watu wanataka nini? Wewe haujaumbwa
kuwa tu, lakini umeumbwa kuwa jibu kwa wengine.
Sasa usipokuwa jibu kwa hicho kizazi, basi
uko nyuma ya nini? Ya wakati.
Na kwa maajabu hauko peke yako.
Na maana nakwambia Roho Mtakatifu unaweza kuwa naye, unaye ndani, lakini ukafeli. Na kufeli si kwamba yeye ndio anafeli, wewe ndio unafeli. Na yeye ameniambia mimi mbinu unayoitumia. Wewe badili tu nini? Mbinu, na mambo yote itakuwa vizuri.
Amen.
Acha nikwambie, katika hiyo serikali
mizigo wanaagiza hivyo hivyo.
Wewe hauoni manyumba ikijengwa?
Eh?
Oh, sijui uchumi. Oh, sijui na nini na nini.
Wanajenga.
Mimi kama nilikuwa sioni mjini manyumba magorofa ikiinuka na mitaani, ningesema kweli ningekubali.
Sawa, wanafanyaje? Na kila kona oh kumebanwa. Sasa wao wanafanyaje?
Sema mbinu. Mwanangu, kuanzia leo wewe uwe na mbinu ya kipekee.
Tumia mbinu yako. Tumia maarifa yako. Muombe Roho Mtakatifu. Nifanyeje hapa? Atakwambia cha kufanya
na utabadili mazingira yako. Utabadili uchumi wako.
Aibu ambayo inakuandama itasetwa mbali na wewe.
Lakini ukang'ang'ania, unajua bana, sisi hivi ndio tulivyojua. Nilikuwa na mwingine mfanya biashara hivyo hivyo hivyo. Ule mwana wa memo nini Papa Bahati. Ule mzee yeye alikuwa anajua kuja kuchukua vitu ni hapa Kariakoo,